Halo? Umesema? Yaani mama.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Ehe.
Mume wangu. Nini tatizo? Mume wangu, nini tatizo?
Mama.
Mama amefanya nini?
Mama amefariki. Ndio hivyo hapa na daktari hapa.
Unasema?
Ni mama amefariki. Ai, mama, mke wangu, mke wangu. Halo, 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 mke wangu, mke wangu. Halo.
Maisha karata, kufumba kufumbua, ya mbele uoni. Oh, maisha karata, usikate tamaa, usivunjike moyo. Ah, maisha karata, kufumba kufumbua, ya mbele uoni. Oh, maisha karata, usikate tamaa, usivunjike moyo. Siku yako ipo, siku yako ipo, siku yako ipo. Ah, kuna lastikadi, kuna mapiku arabastini.
Nimekuja kuitikia wito wako. Kulingana na uzito wa kile ulichonieleza, nikaona niachane na kila kitu kwanza ili nije nikusikilize.
Nashukuru sana kwa kuja kunisikiliza. Na imani ujio wako unaweza ukaweka suluhisho katika hili jambo langu.
Sawa, nakusikiliza.
Kiukweli mume wangu amebadilika sana, na sijajua ni kwa nini amebadilika kiasi hicho. Imefikia kipindi anapigiwa simu za usiku, anapokea na kuondoka, na bila kujua mimi anakwenda wapi. Mbaya zaidi, anaamua kulala huko huko na kurudi asubuhi, na ukimuuliza anatokea wapi, amekwenda kufanya nini, na ile simu ni ya nani, hakujibu chochote kile. Zaidi ya jibu lake ni moja tu, kwamba nimechoka, nahitaji kupumzika.
Hivi hayo unayonieleza ni kweli au? Na ulipojaribu kumuuliza baada ya kurudi, labda alikwambia kuwa ametoka wapi na alienda kufanya nini?
Shemeji, napokuambia mume wangu amebadilika, ina maana amebadilika kiukweli. Hakunijibu chochote na wala hakuniambia amekwenda popote. Zaidi tu ya jibu alilotoa ni hilo moja: nimechoka, nahitaji kupumzika.
Yo, pole sana. Mabadiliko ya tabia zake haya yameanza lini?
Hayajaanza muda mrefu, ni hivi tu karibuni ndio ameanza. Lakini mbaya zaidi, kinachoniumiza mimi moyoni mwangu, napenda sana mume wangu shemeji.
Pole sana. Na labda umejaribu kuchunguza, umegundua ni nini kilichombadilisha?
Hapana, mpaka sasa sijafahamu ni nini Badilisha. Hili swala linaniumiza sana kichwa shemeji. Najaribu kumuuliza, hanijibu chochote. Hata kama mimi nimemkosea, niko tayari kumwomba msamaha. Hii hali iishe kabisa.
Hili ni tatizo, tena tatizo kubwa sana, ila mi najua kwamba wewe ni mwanamke mwenye busara sana, na siku zote umekuwa ukitafakari kwanza kabla ya kutoa maamuzi. Sasa nataka nikuombe kitu kulingana na hili lililopo na wakati tulionao. Upendo na busara zako vinahitajika vizidi maradufu kwa mumeo, na hivi ndivyo vitu pekee vinavyoweza kuwa tiba na suluhisho la tatizo hili, kwa maana dawa ya moto ni maji na si moto kama wasemavyo watu wengi. Yeye anapokuwa moto na wewe unapokuwa moto, mnatengeneza mlipuko mkubwa sana ambao utaleta maafa kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo jaribu kuwa maji pale anapokuwa moto ili kuweza kuzuia huo mlipuko, huku na mimi nikitafakari na kuona ni namna gani tunafanya ili kuweza kurejesha amani iliyopotea kwenye ndoa yenu.
Asante sana shemeji, na pia nitaufanyia kazi ushauri wako, huenda utavuna matunda yake.
Asante kwa kunielewa. Basi nikutakie siku njema.
Karibu sana. Asante na pia samahani sana kwa usumbufu.
Usijali. Asante.
Kaka. Kaka.
Unajua kuna watu wanashikiwa akili, na watu ambao wanashikiwa akili ndio ambao wanakuwa kwanza kufeli. Sasa huyu bwana namuhesabia siku, utakuja kunipa majibu.
He! Vipi mpaka sasa hivi huu mkoa? Hamna kazi ya kufanya?
Hapana bosi, tuko hapa tunajadili masuala ya kazi.
Leo huu ni muda wa kazi na sio muda wa kujadiliana. Hiyo mijadala imeanza lini?
Mnaacha kufanya kazi mnajadiliana, mnajadiliana nini? Hebu kwenda kufanya kazi pale. Anawashinda huyo mwanamke anafanya kazi muda wote yuko busy. Nyinyi mmekalia umbea. Na wewe? Kwa nini unaacha watu wanakuja kupiga kelele badala ya kufanya kazi zao? Ofisini kwangu nataka watu wakija hapa wafanye kazi. Kama hawezi aondoke, tutatafuta mwingine. Eh? Wewe vipi? Mbona mpaka huku kwema?
Kwema tu, ila nilikuwa na uhitaji wa kuzungumza na wewe.
Hii ni sehemu ya kazi. Masuala ya mazungumzo nafikiri ungenitafuta nyumbani. Anyway, kwa sababu ushafika. Nifanye.
Mama. Mama. Shida nini? Eh? Mama. Mama umepatwa na nini? Eh? Mama. Mama. Mama.
Hali ya mama ni mbaya sana, na kama tusipokuwa makini tunaweza kumpoteza kama tulivyompoteza baba wakati ule.
Kwa hiyo ulikuwa na mawazo gani katika hili?
Unajua kinachonichanganya zaidi, wiki ijayo tunatakiwa tulipia ada chuoni, huku mama naye anahitaji matibabu. Niko tayari kupoteza elimu, lakini sio kumpoteza mama.
Una maana gani?
Nafikiria kuacha chuo kwanza, nitafuta kibarua ili niweze kukusaidia kumhudumia mama, na pesa ambayo umepanga kunilipia ada chuoni iongezee kwa ajili ya matibabu yake.
Hapana, mimi siliafiki hilo hata kidogo. Nakumbuka marehemu baba mimi alinisihi, alinitaka mimi niweze kukusimamia wewe ili mradi uweze kupata elimu, tena na kwa elimu bora, eh? Na kwa sasa mimi ndio kiungo, ndio mkuu wa hii familia hapa. Jukumu la wewe kuweza kusoma na jukumu la mama kuweza kupatiwa matibabu, hayo yote ni majukumu yangu mimi na si wewe. Wewe jukumu lako ni hilo moja tu, kuweza kusoma na si vinginevyo. Na nitahakikisha nafanya hivyo ili mradi kuweza kutimiza ndoto za baba yangu, ili mradi huko alipolala aweze kuwa na amani na si vinginevyo.
Lakini baba naye ni binadamu, na binadamu ana ndoto na matamanio pia, lakini jukumu la kupanga na kutimiza ni la Mwenyezi Mungu pekee.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Naomba kukubaliana na mawazo yangu.
Nilikuwa na vitu ofisini kwake haraka.
Kuna tatizo lolote?
Sijajua kwa kuwa nini nakusikiliza.
Sawa.
Mkeo amejifungua na umepata mtoto wa kiume. Hongera sana.
Oh. Asante Mungu. Asante daktari. Asante sana daktari. Mungu.
Yeah, hakika yeye Mungu ni mwema. Hakika yeye Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema tu. Nilikuwa na stress sana daktari. Mungu anajua jinsi ya kufanya. Stress kabisa. Sijui nini nafanya. Mungu asante. Mungu umenitendea. Sijui nakulipa nini daktari.
Ni wajibu wangu, wala sitakiwi kupewa malipo kwa kazi yangu. Ni jukumu la kila daktari kuhakikisha kwamba anaokoa maisha ya mtoto pamoja na mama.
Ndio
Na sisi kama madaktari bingwa wa hii hospitali tulijitahidi kuhakikisha kwamba tunaokoa afya ya kila mmoja wao, kuhakikisha kwamba mama anakuwa salama na mtoto pia anakuwa salama.
Ndio.
Tulijitahidi, tulikuwa jopo lote la madaktari bingwa, sote tulikuwepo.
Sawa kabisa, sawa.
Mashaka, naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu uwepo wa Mungu. Yeye Mungu ana mamlaka kushinda hata daktari na mtu mwingine yeyote katika maisha yetu.
Ndiyo.
Mbali na jitihada zetu zote kuhakikisha kwamba tunaokoa afya ya mama pamoja na mtoto, lakini hatukuweza kuokoa afya ya mkeo. Hatukuweza kuokoa uhai wake. Nasikitika kukuambia kwamba mkeo amefariki.
Sijakusikia vizuri au yani sijaelewa vizuri.
Nilichokueleza ndicho ninachomaanisha. Mtoto yuko hai, lakini mama yake amepoteza maisha. Amefariki mkeo. Pole sana.
Imekuwaje? Yani mimi yani inakuwaje? Yani mke wangu mimi?
Yeah.
Mke wangu mimi?
Yeah. Pole sana.
Yani ameaga dunia.
Ndio.
Hiyo haiwezekani. Ai daktari, haiwezekani. Mimi nitamtunzaje mtoto? Mimi namtunzaje mtoto?
Mungu atakupa nguvu.
Namtunzaje mtoto?
Hakika yeye anaweza kila kitu. Hakika aliyechukua ndiye anayeweza.
Daktari, hiyo sio da.
Pole sana. Pole sana.
Daktari.
Jipe moyo. Jipe moyo. Wewe ni mwanaume, utashinda. Pole sana.
Karata ni mchezo unatumia akili, yeah. Na ili ucheze lazima uchangwe. Wanacheza watu wengi, wakubwa, watoto, madingi. Ili ufaulu urambe dume na ufeli urambe garasa. Maisha ni safari, kuna milima na mabonde, ndo ili ufike. Kuna muda unakata tamaa, hata nyota haiwaki tena. Kila kukicha matatizo, mwenye nyumba anataka kodi, mke wako mjamzito, dukani kwa mangi yako peshi tena, mpaka ulipe madeni. Maisha karata, kufumba kufumbua, ya mbele uoni.